Lakini kwa ujasiriamali wangu naofanya umeweza kunitunza katika hali zote za ugonjwa mpaka nimekuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimepumzika kiasi fulani, mambo yaendi vizuri kwa sababu ya afya yangu, lakini naona Mungu amenirudishia afya, nitaanza upya na naamini nitafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mfugaji. Nilikuwa nimeshafika kufuga kuku 12,000. Lakini nikawa nimepata ajali. Na sasa namsihi Mungu anisaidie nianze upya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwanza kunipa kibali kufika mahali hapa. Lakini sana namshukuru Mungu kwa uaminifu wake kumjua mtumishi Rebeka. Kila jambo lina kusudi lake. Nashukuru kwa sababu Mungu alimuinua mtumishi huyu, tulikuwa na semina pale Makoka. Kwa hiyo tukatafuta watumishi, kuna mwenzetu ambaye tuko naye fellowship akawa anamfahamu. Akasema ngoje tumwalike. Kumbe kweli Mungu alikuwa kusudi na mama mtumishi Rebeka. Kwa hiyo akamwalika kwenye ile semina, akaja. Tumefanya semina nzuri kweli sana tu, tulibarikiwa sana kwa kupitia huyu mama. Kweli mimi nimebarikiwa kwa kupitia huyu mama. Nikasema kumbe Mungu na makusudi. Ndio hapo nikaanza kumfahamu mtumishi huyu, tukafahamiana, na ninamshukuru yeye pamoja na mume wake kwamba hawakunisahau toka walipotoka pale kwenye ile semina. Kwa akawa ananifuatilia, ananipigia simu, tunashirikishana kila jambo nini. Kumbe yeye ameniweka mpaka kuniita mpaka kufika mahali hapa. Nimekaa mahali hapa, kila nikikaa na tafakari nasema mimi ni nani kukaa mahali kama hapa? Kwa sababu kwa hali yangu ingekuwa watu wengine wangesema yule yuko vile sasa, lakini hakuniacha. Hakuniacha kabisa. Akaniona ni wa thamani, na ninamshukuru Mungu kwa sababu aliniona ni wa thamani kwake. Mimi ni nesi, niko pale Muhimbili toka mwaka 85, na kwa hapa nilipo nina umri wa miaka 60, kwa hiyo niko karibu ya kustaafu. Namshukuru Mungu, nilipita kwenye changamoto, nilipata ajali mwaka 2007, nililala chini kama mwaka, lakini Mungu akaniinua. Na wakati napata ajali nilikuwa mweka hazina katika fellowship, lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu alinipigania, kwa sababu kwenye ile gari mimi nilikuwa wa mwisho kutolewa kwenye ile basi, lakini Mungu akaniinua. Tulikuwa pale Chalinze, tukapelekwa pale Kibaha. Nilikuwa nina akili zangu timamu, lakini nilikuwa siwezi kwa sababu niliumia sana. Kwa hiyo Mungu akawainua watu, nikawa wa kwanza kuwekwa kwenye ambulance kupelekwa Muhimbili. Kutokana na kazi yangu, mimi kazi yangu ya unesi, kazi ya unesi ni ngumu, inataka moyo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ile kazi nilipenda toka moyoni. Na nimebarikiwa na ile kazi. Kwa sababu mimi nilikuwa nahudumia wagonjwa wale waliozidiwa. Yaani wale wanaojichafua ambao hajiwezi nini. Ndio nikifika namwambia bosi wangu, mimi wale mimi kazi yangu. Kwa hiyo naogesha, nabadilisha. Sasa kumbe Mungu aliyaona hayo. Kipindi nimeumia, aliniinulia watu ambao yani siwezi hata kusema. Nilipata msaada mkubwa, watu walinihudumia ninaowajua na sio wajua, kikiandikwa dawa kama hamna inaletwa, inaandikwa nini. Kwa kweli nilimuona Mungu kwa kupitia kazi niliyofanya. Kwa hiyo hata wewe nakutia moyo kwenye kazi yako unaifanya ina changamoto, lakini simama kwenye ile nafasi kwa uaminifu. Mungu hawezi kukuacha wala hawezi kukusahau. Ukifanya ile kazi kwa uaminifu, Mungu anakuinua kwa viwango tofauti. Anakuinulia watu, anakupa maarifa. Na hata unapopita kwenye magumu, Mungu hawezi kukuacha, atakumbuka kazi yako. Wewe ni mwalimu, wewe ni nani, tumika kwa uaminifu. Mungu atakuinua, hawezi kukuacha. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika, na namuomba Mungu bado anipe kibali niweze kutumika na mtumishi Rebeka. Na kushukuru, tutaendelea kuwa pamoja, usiniache, nishike kwa mkono wako, unifikishe nikafikie pale ambapo Mungu anataka nifike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Mbonile Mwakatundu Kiobya, ni Mrs. Kiobya. Mume wangu ni mchungaji anaitwa Mchungaji Israel Kiobya. Nimefurahi sana kuja mahali hapa. Najua Mama Rebeka amenishawishi sana sana sana. Mimi ni mtu wa weekend nyumbani, kwa sababu kawaida naamkaga saa 10:30, sipendi foleni ili niwahi ofisini, na inategemea na majukumu nayo nayo kwa siku, unaweza kukuta naweza karudi nyumbani hata saa 2 usiku. Kwa hiyo weekend ni mtu nisiyependa kutoka nyumbani. Napenda kufanya vitu vyangu na kuwa na mume wangu. Haleluya. Nimebarikiwa sana. Siwezi kusema sijapoteza weekend yangu. Nimefurahia hii weekend Nimetoka nyumbani. Nimekuwa ni weekend ya faida kwangu. Nimefurahishwa na kila kitu kilichoongelewa hapa. Nimependa wamama walivyoongea, ni shuhuda ambazo pia zinabariki na zinakutia moyo, na you don't take God for granted kwamba wewe ukiwa salama na upate ajali. Lakini pia Mungu amewapitisha, ametupa ushuhuda, tunauona ukuu wa Mungu kupitia wao. Nimependa pia kaka yetu alivyoongea hapo, amesema kila mtu ana kusudi. Alafu Mungu hakumuumba mtu maskini. Yaani nilipofika hapa niliposikia kwamba mtaongea, nikasema mimi nitaongea nini? Lakini kuna vitu Mungu akashusha kwenye moyo wangu. Kwa alivyosema hivi, Mungu kila mtu kama ana kusudi na kila mtu hajaumbwa maskini. Mistari nilikuwa nimepewa, wa kwanza ni yule Yeremia 29:11. Yeremia 29:11 ambao anasema kwa Kiingereza anasema, I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans not to harm you but to prosper you, to give you a hope and future. Yaani Mungu mipango yake ni kukufanikisha na kukupa tumaini katika siku za usoni. Mama ameongelea mambo ya destiny. Kwa hiyo ni somo, ni kitu kichocho message inaendana. Lakini pia nilikuwa napenda kuongelea Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili, ambayo inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Nimeusema huu mstari kwa sababu sasa hivi wanawake wengi tunafanya ujasiriamali, lakini watu wengi tumekuwa tunalalamikia sana uchumi wa nchi na kumlalamikia rais. Lakini nataka nikwambie kwamba kwenye Warumi 1:17 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo Biblia pia inasema sisi wenyeji wetu sio hapa bali ni mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa kutembea katika imani, tunatakiwa kuamini kwamba Mungu anakwenda kutufanikisha, kwa kuwa sisi ni uzao wa Ibrahim, sisi ni uzao wa baraka. Yaani Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo Mungu yeye yuko upande wako katika kila unalofanya, katika kila hatua unayofanya, Mungu yuko pamoja na wewe. Huwa napendaga huu mstari wa Zaburi 1 mstari wa 3, mstari wa kipengele cha mwisho ambacho huwa kinaongea kwamba ukianzia na ule mstari wa 3 utasema huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito. Nafikiri unafahamu mstari unavyoanza. Unazaa matunda kwa wakati na majani yake hayanyauki. Lakini napenda kwa kipengele cha mwisho, kila alifanyalo hufanikiwa. Kila, yani hata kama kuna batiki 20 hizo zimeanzisha butiki sijui 20 hapa, mimi nikifungua yangu itaenda kutoka. Kwa hiyo haijalishi biashara gani unataka kufanya, cha msingi ni kumwomba Mungu akuonyeshe fursa. Mara nyingi ndio inakuwa ndio kusudi lako unatakiwa kutoka. Mwana Tanzania tuna tendency ya kupenda kuiga. Ukisikia mwenzako kaanzisha biashara mandazi, na mimi nitafanya biashara ya chapati na mimi, hujui yule alipata maono gani, hujui hicho kitu mwenzako kakifuatilia namna gani. Mwingine ameenda YouTube, mwingine amenunua masomo ya Ulaya kayasoma mpaka anaanza kufanya kile kitu. Mwenzako kadhamiria labda miaka 3 anakifuatilia, lakini ukimwona mtu kafungua duka la nguo za watoto na mimi, kumbe anaagiza nguo zake India mwenzako kwa wholesale, alafu baada ya muda mtaji unadondoka. Lakini muombe Mungu akupe fursa, lakini kila ulifanyalo litafanikiwa. Usiangalie uchumi wa nchi watu wanavyolalamika. Sisi wenyeji wetu ni mbinguni, sisi ni wazao wa Ibrahim, sisi ni watu wa baraka. Baraka zitatupata sisi kama Kumbukumbu ya Torati 28 inavyosema kwamba atalibariki kapu lako, atakubariki uingiapo, atakubariki utokapo. Hizo ni sehemu ya baraka zetu. Haleluya. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nafikiri message yangu ni hiyo, lakini nilikuwa nataka nifafanue Rebeka alivyosema kuhusu mimi, jinsi nilivyokutana naye. Rebeka alikuja Malawi kwa ajili ya huduma. Alivyokuja huduma kwa Malawi, mimi nilikuwa nafanya kazi ubalozi wa Tanzania nchini Malawi, nilikuwa afisa ubalozi. Kwa hiyo alikuja kwangu kama kuripoti kwamba niko Malawi, kwamba mimi ni Mtanzania, niko Malawi, nimekuja kufanya hiki na hiki, sawa. Basi akafanya huduma zake akaondoka. Lakini kuna vitu tuka connect. Tulivyo connect kuna plani fulani tukapanga. Malawi watu ni maskini sana na wengi hawana namna ya kutoka kwenye umaskini. Kwa hiyo kuna kitu nilishare naye nikamwambia natamani nifanye hiki kitu kanisani kwetu. Kwa hiyo tukaandaa somo la ujasiriamali, watu waje wafundishwe hata kutengeneza, kwa sababu Kutengeneza batiki sio popular kule. Kwa hiyo kutengeneza batiki na tie and dye. Kwa hiyo akaja na mama yangu pale, mama nyanyua mkono. Wakawa wageni wangu, wakaja na kijana mwingine. Kwa hiyo wakafikia nyumbani kwangu, tukafanya hiyo huduma. Iliwabariki sana watu na kile kitu kinaendelea Malawi, watu wanafanya. Kwa hiyo baada hapo Mungu alituconnect na huyu mama na namshukuru Mungu ambariki. Haleluya. Kwa hiyo kwa sasa nimerudi Tanzania, nimepewa uhamisho, niko hapa Tanzania. Mungu awabariki.
Makofi jamani. Hayo hayajatosha, inaelekea leo mmechoka au mmelewa chakula. Hebu piga makofi ya nguvu, onyesha kwamba una uhai. Haleluya. MC.
Asante sana mama wa batiki, watu na wenyewe wanatamani kusikia hata namba yako tu. Tutajie hata namba yako ya simu ili tupate. Leo tumekuja kupata kwa jinsi labda mimi nimebarikiwa kwenye batiki, kuna mwingine wa sabuni, kuna mwingine kama mama alivyosema. Asante sana, umetupa na wewe chaguo zuri, umezidi kutuongezea. Usipende kuiga. Umeniona mimi MC na wewe kesho unasema mimi nitakuwa MC. Nani kakwambia? Haina hiyo. Basi nikuombe, naomba uchukue mic hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu Bwana anaweza kukupa cheo ambacho hata hustahili saa ingine, lakini yote katika yote utukufu na heshima ni kwake tu. Namba yangu 0755 44 67 30. Jina Kavisho Rashidi Mazana. Bwana Yesu asifiwe. Jina Kavisho Rashidi Mazana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kweli ni mwalimu wa batiki, lakini ni mpambaji pia. Kama unataka kupambiwa, kwa mfano mapambo ya asili ya batiki zangu hizi napamba kanisani, natengeneza mapambo kama ya kupamba hivi, natengeneza madhabahuni, mapazia natengeneza, shuka za batiki natengeneza, vitu vidogo vidogo vya kwenye meza na nguo ambao kama ukihitaji wewe ambao unataka batiki usifanane na mtu mwingine yeyote, natengeneza. Mungu awabariki.
Haya. Simeona wa mama Yaani tuko vizuri. Wengine wanatakaga nguo inafanana na pochi, watu wametengeneza mpaka diary na kiatu. Ndio mambo kama hayo. Tusikae tu siku zote tuko sisi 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 sisi. Tumwangalia Mama Rebeka ndio huyo, Mama Kala ndio huyo, Mama Oscar ndio huyo, Mama Kiula ndio huyo. Yaani lakini kumbe na ninyi mnaweza basi huko mkatuita. Si ajabu kuna mliowapata kwetu leo ambako huko hayapo. Si kuna ninyi mnakaa huko mnatuita, tunakuja. Kama sisi wajasiriamali ni watumishi, tukawaletea Injili, tukawaletea UMC, tukawaletea uwaombaji, yani fani pia tukawaletea mama mjasiriamali yule pale. Muda umeisha tu, lakini kwa sababu sisi tunamfahamu, akija huko kwenu mtafaidi zaidi. Mama Katobe sisi tumezoea kumuita hivyo. Leo ametaja jina la kizungu, sijawahi kulisikia hiyo. Karibu mama Rebeka, karibu sana kwa ufupi kabisa. Wakati huo kama basi sadaka yako ile ulitamani kuiweka kwenye bahasha, ni wakati sasa, wakati mama anaendelea endelea unaiweka kwa. Tumeona tumshukuru Mungu kwa sababu ni siku maalumu ya kushukuru kutufikisha 2021 na kila jambo. Maono yetu tunaanza kuyatamia kwa sadaka kuanzia leo. Yaani hapa umetoka na jambo, si ndio? Kila mtu kuna jambo alilotoka nalo. Sasa Unapotoka nalo leo, anza kuliatamia kwa sadaka.